Poa poa babake.
Uko freshi?
Waje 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 tumalizane, wao wa Monastir waje tumalizane. Raisi Hersi anawasubirie, Haji Manara anawasubiri. Oh, Mayele na Bangala Musonda anawasubirie. Waje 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 tumaliza. Tumemalizana eh? Tumemalizana. Unaona mpira? Hii ndio mpira.
Nimeona.
Sio jana ilipigwa kama mpira sio fulani hivi. Hiyo sio mpira, hakuna mpira, hakuna timu za kufunga saba.
Ile wa netball ile.
Yaani netball hiyo ndio mpira hiyo. Unaona kipa mwenyewe yuko na save. Zile zote ziliona kipa amesave hapa ingekuwa jana kama zote goli zile. So leo tumeona football. Yes.
Umemtaja hapo Mayele. Wakati anafunga goli wewe ulikuwa katika hali gani?
Sishtukaje tena na magoli ya Mayele kwa sababu mimi namjua ndio, yani ni habit yake. Mimi sishtuka na goli ya Mayele, sishtuka na goli ya Musonda. Mimi naanza shtuka na zile tobo zile. Kimuona yani jua tobo. Unajua nani yule Aziz Ki mzee wa paja. Yani zile tobo ndio mimi nafurahiaka. Sasa hivi magoli kwa Yanga nikiona ni kawaida tu. Musonda akifunga, Mayele akifunga. Sasa mimi napenda nione tobo zile. Zile tobo zile.
Na kitu gani kingine ambacho leo umeenjoy dakika zote 90?
Yani nimeenjoy kwa sababu unajua Yanga, ukiangalia mpira wa Yanga lazima uenjoy tu. Yaani mpira wa Yanga lazima uenjoy. Nasema hivi, timu kubwa zile unajua kubwa ndio zenye ziko shirikisho. Na zile ndogo ndogo za unajua wewe ndio zenye ziko kule klabu bingwa. Sijui unanielewa hicho. Timu kubwa za unajua baba ndio zile unajua kwa kushuka huko shirikisho na wao bakie klabu bingwa kule ni bahati tu. Kwa sababu hata Mbeya City hapa anaweza kuwa klabu bingwa na Yanga anacheza shirikisho. Sijui unanielewa. Kama hizi bata bata zote sijui Royal, sijui Vipers, bata hizo. Sasa wewe ukijipanga na group na hizo bata lazima nao uwe bata. Sijui unanielewa? Hawa timu tunacheza na matimu sisi. Hivi unaweza kuniambia kuna timu Vipers iliwahi kufunga kwenye klabu bingwa? Kuna timu Vipers iliwahi kufunga? Never. Kuna timu Royal ilifunga? Oroya. Kuna timu ilifunga? Ni wale wale wenzao tu na ndio nao walikuja wakawarudishia hapa. Yaani wenyewe kwa wenyewe unapiga bomu ndani ya moto alafu unajifanya unafunga.
Ukikutana nao vipi?
Sasa nakwambia hivi, mechi ya leo kama unataka uone mechi, njoo hii kipa. Unaona kipa wao hawa Monastir na wapatia kucha hapo kwa sababu kipa wao amesave. Zile zote zilizoona save jana zilikuwa zinaingia ndani. Kwenye mechi ya jana hiyo. Hiyo mechi ya Bonanza hiyo.
Vipi, uko tayari sasa kukutana na Simba ambaye jana uko tayari goli 7 jana?
Wenjo waulize wale Simba kama wako tayari kukutana na mimi. Sijui unanielewa. Mimi siko tayari, yani mimi wao ndio wanatamani. Yani wao hawatamani hata kusikia kama mimi. Na ni tarehe ngapi tunakutana nao?
Tunakutana tarehe 19.
Eh?
19.
Tarehe 10 na ngapi?
19 mwezi wa 4.
19.
Yeah.
Mwezi huu unaokuja.
Mwezi huu hapa huu.
Basi kama TFF inaona vizuri watusogezee, mimi watusogezee nao mbele. Na wasijisaulishe, tunaenda huko.
Ndio.
Tukishaenda huko, sisi tunapita. Tutajua nani atakutana na kilima Kilimanjaro hapo. Tumepita, kuna Mamelodi Sundowns mbele, kuna sijui Wydad Casablanca, kuna wale wakao na Nabi tu huyu huyu.
Wydad Casablanca.
Sijui unanielewa. Sasa ile inakuwa milima ya Kilimanjaro. Sio tena wao ile batabata kama Suruo Oroyo sijui Vipers, never. Sasa sisi tunapita. Wale yani ulishawahi kuona watu wanashinda ila wanahofia mbeleni kwao kutakuwa je. Sisi tumeshinda lakini tunajua mbele tutapasua mtu.
Mko tayari kukutana na timu yoyote?
Kabisa ni.
Baba, na angalia sasa kama unataka ujue wale Oroyo tutawalipisia kisasi hapa tarehe 16.
Yoyote ile. Tena tunataka
Sisi tutawalipisia kisasi wale Oroya wale.
Waje.
Sisi kama Yanga tunawalipisia kisasi hapa tarehe 16. Hapatoki mtu, hakuna mtu kukaa, hakuna mtu kukimbia hapa. Tutajua nani amesajili mababu na nani kuna vijana.
Sawa Jimmy, baada ya hapo sasa safari yako unaelekea wapi? Unaenda kusherehekea wapi ushindi wako huu?
Sherehe ya Yanga ni dunia, yani dunia nzima na Tanzania nzima. Popote pale hata nikiingia chooni nasherekea tu.
Asante sana Jimmy.
Shukrani sana.